Na benki ya CRDB imehimiza wateja wake kutumia huduma ya internet banking ambayo inampa mteja fursa kupata huduma za kibenki mahali alipo badala ya kulazimika kwenda benki. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa huduma mbadala za kibenki katika benki hiyo, Dr. Joseph Witts, amewaambia wateja wakubwa katika semina ya uelimishaji kwamba huduma hiyo imeanza kupatikana kwenye matawi manne ya CRDB yaliyoko jijini Dar es Salaam.
Benki ya CRDB ilibuni huduma mbadala za kibenki kwa maana ya kwamba huduma ambazo zinaiwezesha benki kuweza kuwahudumia wateja wake pasipo kulazimika kuja katika matawi ya benki. Huduma mbadala za kibenki ni kama vile sim banking, tunazungumzia ATMs, tunazungumzia point of sale machines.
Dr. Witts ameyataja matawi hayo kuwa ni Holland House, CRDB Tower, Azikiwe na Azikiwe Premier, ambayo wakurugenzi wake wanazungumzia ufanisi wa huduma hiyo.
Lengo ni kuja masuala ya internet banking, kwamba sasa hivi hii huduma tumeiboresha. Sasa tumeona wao wakiwa kama wadau wakubwa, ni vizuri tuwakaribishe, tuje tuwaeleze kwamba tuko wapi na tunakwenda wapi, lakini lengo lilikuwa ni ile kumsikiliza mteja.
Wito wangu kwa wateja wetu sasa wajiunge na internet banking. Matawi yetu yamekuwa congested, msongamano, foleni nyingi, lakini ufumbuzi ni wateja kuanza kutumia internet banking. Hawana sababu ya kuja branch kufoleni.
Internet banking ina faida nyingi nyingi sana. Kwanza, inapunguza gharama za uendeshaji kwa sababu badala ya kuajiri watu 10 labda kuprocess mishahara, ni mtu mmoja tu na supervisor wake wanaweza wakapost mishahara. Alafu ni real time. Yani tukisema hivyo tuna maana kwamba unafanya transaction sasa kwenye akaunti ya mteja. Alafu pia kama walivyosema hapo mwanzoni wenzangu waliotangulia, pia security, kuna usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo inakuwa haina shida kwamba pesa ya mteja inaweza kupotea.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.